Fanyia hiana, wewe endelea kumpenda. Kwa kufanya hivyo utakuwa ukitengeneza kesho yako, maana hatujui saa wala wakati atakapokuja mwana wa Adamu kulichukua kanisa. Kwa lugha nyingine, haujajua ni wakati gani utaondoka katika dunia hii, hatujajua. Ukiniuliza mimi sijui, nikikuuliza wewe unaweza kusema sijui. Kwa hiyo tunajishtukia kwamba tunawaaga watu na tunaimba parapanda talia, unajiuliza amekufa kufaje, ilikuwaje? Wapendwa, kifo ni siri ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuishi maisha mema. Tumikie Mungu. Umepata fursa kusimama na Mungu, simama naye, maana hatuna muda wa kupoteza hapa duniani. Siku zinasogea, miaka yako inasogea, maisha yako yanasogea. Endelea kuwa mtu ambaye uko committed na kutengeneza madhabahu ya Bwana. Nilifundisha siku juzi nikawaambia kwamba wana wa Mungu kuna falme mbili. Ufalme wa kwanza ni wa Yesu Kristo na ufalme wa pili ni ufalme wa giza. Kwa mtu anaweza akachagua, lakini sisi tumeitiwa kuchagua uzima wa milele ambao sisi tunapaswa kuona baada ya maisha haya. Na leo tuna ujumbe unaozungumza au ujumbe unaosema kukataa urithi mbaya katika familia. Kukataa urithi mbaya katika familia. Wakati Roho Mtakatifu ananinong'oneza ujumbe huu, nikajiuliza moyoni mwangu, nikamwambia naomba nifundishe. Kwa nini anasema kukataa urithi mbaya? Watu wamerithi urithi mbaya kwenye familia uliotoka, kwenye family tree. Hizo shida ulizonazo leo yawezekana ni kwa sababu ya urithi mbaya ulioko kwenye familia, na hujawahi kugundua, hajawahi kugundua. Usije ukafikiria, nasema hivi, kama baba yako au babu yako alipita kwenye shida, alafu wewe uje utoboe rahisi rahisi. Maana tunarudi kwenye historia inajieleza nini? Rudi kwenye familia ya kwenu. Wewe ni nani aliyefanikiwa akarithi urithi mzuri? Ni nani aliyefanikiwa akarithi urithi mzuri? Kwa hiyo lazima tuangalie hili jambo kiroho. Ukiangalia watu wote ni majanga, hakuna aliyebarikiwa hata mmoja. Hivi unajiuliza, Mungu hakuona hata mmoja tu akambariki, akawa mbegu kwenye familia, akawa mbegu itakayosaidia wengine, akawa mbegu atakayosapoti wengine, akawa mbegu itakayoota kesho? Hakuna. Tunarudi kwenye familia, hapana, kuna tatizo, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote aliyorithi urithi mbaya anapita kwenye magumu hajapata kuona, anapita kwenye shida, ni hadiweka, anafanya kazi sana usiku na mchana kwa sababu ya urithi mbaya aliyopokea. Kulikuwa na matambiko, kulikuwa na maagano, kulikuwa na ibada za wafu, kulikuwa na ushirikina na uganga. Watoto wamerithi mambo mazito na waliuzwa kwa shetani, kwa damu za mbuzi, damu za kuku, damu za njiwa. Wale watoto, mganga wa kienyeji anakuja pale, wazazi wamekaa pale sebuleni, yule mganga anamnyonga yule kuku au anamkata shingo, ile damu ananyunyiziwa watoto, ile kuku mpaka anakata roho pale. Na wengine walichimbia ng'ombe mzima. Niliwahi kwenda maeneo fulani Rombo, nikaambiwa kwamba angalia, urithi wetu ni mbaya. Wakati wa enzi ya uhai wa baba yetu, sisi tukiwa wadogo, hili jiko ambalo tunapikia chakula, mama yetu anapika chakula hapa, ng'ombe alifukiwa mzima, tunamuona akafia huko, afu akajenga jiko juu. Kwa hiyo wakipika chakula wako kwenye urithi mbaya wa madhabahu ya damu ya ng'ombe ambaye alinyongwa kwa kukosa pumzi, akazikwa akiwa mzima, ukatili. Akasema kwa macho yetu sisi tumeona na majina yetu yakaandikwa. Ng'ombe amechinjwa, afu na mbuzi akachinjwa, damu ikamwagiwa kwa yule ng'ombe, na vile vigozi vinyama vingozi vikakatwa, tukafungiwa kwenye mikono, afu na ngozi iliyobaki ikaandikwa majina yetu, yakaandikwa majina kwa magapeni, afu tukazikwa na ng'ombe ambaye hakuchinjwa, Akafukiwa akiwa mzima. Angalia urithi wa namna hiyo, usije ukafikiria yule mnyama ni kiumbe wa Mungu. Kwa hiyo wameuzwa kwa pumzi iliyokatiliwa ya mnyama ng'ombe. Usije ukafikiria watafanikiwa baadaye. Kwa watoto hao wamepita kwenye magumu, wamepita kwenye changamoto, mpaka wakarithi wakaona hapana, kuna urithi mbaya. Mmoja anatabikia makaburi, ibada zinafanyika kwenye hiyo lilo jiko, ana maduka, ni tajiri, lakini fedha yake ni ya urithi mbaya wa miungu na madhabahu. Anaenda anasema, siku moja wakati wanajiandaa kunipeleka Moshi kwa ajili ya kwenda kufanya land deliverance kwenye ile familia, yule kijana ana utajiri mkubwa sana, anaagiza makontena kutoka China, anaagiza magari, ana yadi ya magari. Akaambiwa tunataka tumpeleke mtumishi akavunje zile laana za yule ng'ombe. Akasema hapana, msimpeleke, maana mkivunja yule ng'ombe aliyochimbiwa na mimi nimekwisha. Nakumbuka mama yake amekaa miaka 10 akiwa kichaa. Baada ya mume kufa, mama akawa kichaa. Na kichaa kilimpata wakati analisha nguruwe wake. Wakati analisha nguruwe, akili akawa chizi ghafla. Kumbe ni ile madhabahu ya urithi mbaya aliyochimbiwa ng'ombe. Baba alishafariki, yule mama akawa kichaa. Kwa hiyo maendeleo ya miaka 10, mama tumekuta anafunga mfunga manguo namna hii, anafunga namna hii, anafunga anafungua, anafunga mafungo anafungua. Nikaenda pale Mungu alipotupeleka, tukaenda kwenye lile jiko, nikasemesha ile madhabahu, tukaenda kwenye makaburi, tukakataa laana, tukaharibu, tukateketeza, tukafanya na maombi. Sikia nikwambie, wakati tukiwa kwenye makaburi ya ukoo ya urithi mbaya, kwenye migomba tukasikia gari na nguruma. Anajiuliza hii gari ina nguruma imetokea wapi? Mimi sio mwenyeji. Wenyeji wakasema, hii gari ina nguruma ni wapi? Lakini nyuma hakuna barabara. Gari ina nguruma kama watu wanaondoka kwenye makaburi. Wakaanza kukimbia. Mimi sielewi, nikijua labda hii huo mgurumo nyuma labda kuna nini, kuna barabara, naona tu migomba. Kwa sababu kumbe ni kwa kiama cha fulani na kwa mwingine na kwa mwingine. Wakaanza kukimbia, wakaniacha pale. Mimi nikaendelea kuomba, nilikuwa na mtumishi mwingine, tukaendelea kuomba, baadaye tukawafuata. Tulipofika pale, sema sisi tumekimbia, maana tumesikia mingurumo ya magari, maana hatujui ya magari yanatokea wapi. Kumbe ni watu walikuwa wanaondoka na urithi mbaya, wanaondoka, yale mapepo yanasafiri, yanaondoka kwenye makaburi ili achiwe kuwa huru kwa damu ya Yesu. Tunafika pale wanatetemeka. Wanafika wanakuta mama yao ameshakuwa mzima, kichaa kimeondoka. Afu anauliza anasemaje? Yule wale nguruwe kwa anawalisha chakula, mmeshawapa maji? Angalia miaka mingapi? 10. Anauliza leo baada ya miaka 10, wale nguruwe niliokuwa nawapa chakula mmeshawapa maji? Afu akasema na hao wageni mmewapa chakula? Akaambiwa mama, nguruwe walishaondoka siku nyingi na ulikuwa na hali, angalia mafurushi yako, angalia matakataka na makaratasi, angalia na kitanda chako unacholalia, angalia na jinsi ulivyoharibu. Asema na maana mimi nilikuwa kichaa. Urithi mbaya ukamfanya kuwa kichaa. Lakini urithi wa damu ya Yesu inapopita mahali, lazima watu wafunguliwe, lazima wawekwe huru, lazima Yesu afanye jambo jipya katika maisha yao wote. Ule urithi mbaya ukiondoka, nakwambia mwanangu, lazima ubarikiwe, lazima ufanikiwe katika maisha yako. Hata kuzimu ikikataa, lazima ubarikiwe. Wachawi wakikataa, wakakaa na vikao na mizimu ikagoma kwenye urithi huo, damu ya Yesu ikipita inasababisha kufanikiwa. Nimekupa ushuhuda huu kabla sijasoma neno ili ujue namna ambavyo shetani anaweza katesa watu. Yule kijana aliyokuwa tajiri akapigiwa simu, akaambiwa njoo uone maajabu yaliyofanyika. Asema naomba mniambie nini kimefanyika. Asema mama amekuwa mzima, sio kichaa tena. Asema oh, siamini. Akaongea na mama yake, Akasema usiku unawasha gari kuja Rombo mida saa 10 na ameondoka saa 7, akafika mida ya asubuhi asubuhi mapema, akawa analia sana, akasema kwa namdharau Yesu, nilikuwa nadharau nguvu ya Mungu, nilitukana sana, mtumishi niongozeni sala ya toba. Mwisho wa siku akaokoka, Yesu akawa ni Bwana na Mwokozi, na ule urithi mbaya ukaondoka, mali zikabaki, maisha yakaendelea, na ni wanaendelea mpaka leo. Jiulize, mna urithi gani kwenye familia yenu? Mnaachiwa nini? Fimbo na makoti. Wengine wameachiwa vinu vya kutwangia na bibi. Tushirikiane kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 14, nikianza ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Neno la Mungu nasema, naomba nisikilize kwa makini. Naomba nisikilize kwa makini. Anasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza si nchi njema mno, ni ya ajabu. Ikawa Bwana anatufurahia, atatuingia katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Sura 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Narudia, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Wapendwa wana wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya kumiliki na kutawala katika la kurithi, tunaona wana wa Israeli Mungu alipowatoa katika nchi ya utumwa Misri, tunaona kiongozi wao akiwa ni Musa, tunaona kina Yoshua, kuna Kalebu, tunaona namna alikuwa mstari wa mbele. Angalia namna ambavyo Mungu amewatoa kwenye nchi ya utumwa, lakini walikuwa wanalalamika, na lengo ni kwamba walikuwa wanapelekwa kwenye nchi yenye asali na maziwa ili wakaimiliki na kutawala, lakini walikuwa wakilalamika. Biblia inasema, Mungu anasema hivi, kweli hawajaona ishara zote hizi na kuniamini mimi, watanidharau mpaka lini? Nimewapa maji jangwani wakanywa, nimewapa mana chakula cha wakala, nimeshusha kware wakala nyama. Waliposema wamekumbuka masufuria ya nyama Misri, nikawapa, lakini bado hawaamini. Akasema watanidharau mpaka lini? Tunaona wanaanza kutafuta akida, kiongozi.
Ili wamweke Musa pembeni, wamweke Yoshua pembeni, wamweke Kalebu pembeni. Wakaanza kutafuta kikao, watafute mtu wakao atakaoongoza. Wanaishi Musa na viongozi hao wamekosea njia. Ndio maana wanalalamika, kwa nini wasingetuacha Misri tukafa, wakatuacha tukateseka tu Misri, au tukafia kwenye hili jangwa, alafu wanaanza kutupeleka kwa majitu. Tunaona wapelelezi hawa wanawaambia kwamba jamani, nchi ile ni nchi nzuri sana, tuliyoipita kati yake ni kuipeleleza, ni nchi njema mno ya ajabu. Angalia, wanaanza kuleta shida. Tunaona kwamba lakini msimwamini, nasema wenyewe wanaanza kuzungumza, wanasema kwamba lakini msimwamini Bwana wala msiwaogope wale wenye nchi. Hawa watumishi wa Mungu wanasema, maana wao ni chakula kwetu, wao ni chakula kwetu, maana tumeamuriwa na Bwana. Lakini angalia eneo hili ambalo tunaona katika swala zima la kudharau kusudi la Bwana kwenye maisha ya mtu. Yoyote anayodharau hawezi kurithi mafanikio katika maisha yake. Kuna agano la urithi la uzima wa milele. Baada ya maisha haya tutarithi pamoja na mfalme kule mbinguni. Urithi wa kwanza ni urithi wa kiroho, kushinda dhambi na kwenda kuishi na Yesu mbinguni. Na urithi wa pili ni urithi wa kimwili ambao Mungu anataka urithi wa mafanikio. Ndio maana sikia, tunaona namna ambavyo wanaanza kulalamika hao watu, wanamlalamikia Musa, wanahangaika, wanaanza kupata shida Na Mungu anaanza kuambia kwamba katika kutokuniamini nitawaachilia magonjwa. Kuna wakati inawezekana Mungu alikutoa kwenye magumu, bado mwanadamu ana tabia kulalamika. Hata kama umekula vizuri, unaishi kama bado hujafanikiwa. Hata kama umepata fedha kiasi, unaona kama vile Mungu bado akakuacha. Huko ni kulalamika. Ndio maana anasema kwamba Mungu kazi yake ni kwamba anasema wananidharau. Mungu anaweza akawa anakupa kitu, anakuletea fedha, anakuletea utajiri, hata hicho kidogo unachokipata mshukuru yeye, ili uweze kurithi uzima wa milele, ili uweze kurithi vingi zaidi vya baraka za rohoni. Katika eneo ambalo Mungu anachukia ni ile hali ya kulalamika kwa mwanadamu. Hawa jamaa walilalamika, lakini nchi ya ahadi hawajaiona. Aliingia Yoshua na nani? Na Kalebu ndio walioingia. Hata Musa mwenyewe ilifika hajaingia. Kwa sababu kwa nini Musa alikuwa kiongozi alafu hajafika kwenye nchi ya ahadi? Hujajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu ilifika moyo wake ulichoka. Maana wao jamaa wanalalamika sana. Tena kuna wakati akamwambia Mungu, ni kwa nini umenipa watu hawa? Niondolee majukumu. Kuna wakati aliomba aondolewe majukumu, wakachaguliwa wazee kadhaa, akanyofolewa yale majukumu aliyokuwa nayo, akapewa wengine. Kwa hiyo Mungu akamwambia, na wewe, haijalishi ni kiongozi, haijalishi wewe ulikuwa ni mbee, ulikuwa kiongozi wao, ulikuwa ni akida wao, na wewe hutafika kwenye nchi ya ahadi. Wapendwa, haijalishi Mungu anakutumia sana, haijalishi unaomba sana mpaka mbingu zinatetemeka, lakini katika swala la kutokukubali wito wa Mungu, kubali vivyo hivyo na utii. Hata kama unapita kwenye nyakati ngumu, endelea kumwambia Bwana Yesu, ninakupenda hata kwa hichi kidogo nilicho nacho, asante. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anasema, watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, bado hawaniamini tu. Ndipo hasira ya Mungu inasema hivi, nitawapiga kwa tauni na kuondolea urithi wao. Ndio maana leo katika kulalamika, anabarikiwa analalamika, amejenga majumba analalamika, hela haitoshi, mpaka anakufa, hela huwa haitoshi. Mtu analalamika kila wakati, anajenga na hichi, ananunua na gari hii, akinunua. Mwanadamu unajua si wa ajabu sana. Ukaangalie, ananunua gari ya milioni kadhaa, anaona haifai, anaiweka pembeni, anapanda ya juu. Akipanda ya juu tena anaona haifai, anapanda ya juu. Yaani aridhiki mwanadamu Siku zote Biblia inasema kwamba anasema kwamba namna ambavyo kutokuridhika, Mungu anaanza kuachilia nini? Tauni iharibuyo, magonjwa yanaanza kuingia kwa sababu ya kutokuridhika, kwa sababu ya kutokusimama kwenye kusudi la Bwana. Kwa hiyo wapendwa wana wa Mungu, Mungu amekubariki sana, rithi uzima milele. Na ule urithi mbaya wa kifamilia uliokamata maisha yako, kuna urithi uliokamata baraka zako, urithi mbaya ambao uko kwenye familia yenu. Hakuna kitu kinafanikiwa katika maisha yenu, kila mnachokifanya kinakwama kwa sababu ya urithi mbaya. Nimekuuliza swali nilivyokuwa naanza, rudi kwenye familia yenu au huko ulikolewa, wamefanikiwa kwa viwango gani? Si kana kwamba hawafanyi kazi, kazi wanafanya, ila kuna miungu inayosema kwamba no, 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 baba yako alikaa kwenye nyumba ya nyasi, hata kama ukijenga utajenga banda la uani, utakaofanikiwa. Na kuna wakati ukianza kujenga nyumba inaishia kwenye msingi. Hata umetumia nguvu, umeibiwa, umeumwa, umelazwa, umeteseka, mpaka unapiga msingi, na bado shetani anasema no, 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 hapana. Hawa wana urithi wa kukaa kwenye nyumba za nyasi toka miaka hiyo. Urithi mbaya wa umasikini, hakuna aliyebarikiwa. Rudi kwenye familia yenu ulikoolewa au ulikotoka huko, ni baba ni mama. Hebu rudi sasa kwa dakika moja, rudi nyumbani kwenu, kuna nini? Baba yako alirithi nini kutoka kwa baba yake? Sasa urithi ni jambo la kibibilia kabisa ambalo mtu anaachiwa na wazazi wake, japo sio vya kwake. Anaachiwa mali, anaanzia pale, haanzii kwenye sufuri, anaanzia pale. Angalia watu wengi, vijana wengi wanakuja kuingia, wazazi hana chochote, baba hana, mama hana chochote, baba hana chochote, wanaanza kujitafutia wenyewe mpaka aje atafute mali. Yaani amechoka, kachoka kweli. Na wakati mwingine hata mauti inaanza kuingia, maana anatafuta sio cha kwako tena, hicho anatafuta cha watoto. Sawa, niseme hivi, leo umejenga nyumba kwa umri huu, nyumba hiyo utaishi kidogo, ila nyumba ni ya watoto, ni urithi wao. Watasema baba alijitahidi, baba na mama walifanya nini? Yaani hicho unachokifanya sahihi, ukishakuwa na umri fulani ndio unajenga. Kumbuka wewe hujakuta nyumba za baba yako, uliona misonge imesimama na nyumba za tembe za udongo. Mvua ikinyesha maji yanaingia ndani. Rudi kwenye familia yenu, mlibarikiwa vipi? Usije ukafikiria wewe ndio utakuwa wa kwanza mjini kutoboa. Lazima ukatae agano la urithi wa ufukara, liachie maisha yako. Uwe wa kwanza kwenye mbegu inaota kwa kupeleka damu ya Yesu ikalipe gharama, ikafuta urithi mbaya wa kifamilia. Kuna urithi wa magonjwa ya kurithi. Naomba nikuulize swali tu la kizushi. Hivi kweli hata wanasayansi wanasema babako alikuwa na asthma? Ndio, ndio maana una asthma. Babako alikuwa na kisukari? Ndio, ndio maana una kisukari. Babako alikuwa anauma hichi, ndio maana wewe unacho. Kwa sababu umerithi kwenye familia. Haturithi magonjwa kwa jina la Yesu. Mtu anapozaliwa anazaliwa mpya, hana magonjwa, lakini shetani ndiye anapandikiza magonjwa. Inakuwaje mwanadamu anazaliwa eti ana sukari kama ya baba yake, ana tatizo kama la baba yake? Baba yake alikufa na kansa, naye anakufa na kansa. Baba yake alikufa na tatizo fulani, wanarisi sukari. Hayo ni mapepo. Lazima ukatae urithi mbaya kwenye swala la afya ya kwako, lazima ukatae. Kataa taarifa mbaya kwenye familia yenu. Kuna mtu anielewi? Kataa taarifa mbaya za magonjwa ya kurithi, za umasikini, kutokuwa na elimu, roho za ucheleweshaji. Huwa wanapata mali wakiza, unazeeka ndio unaingia kwenye nyumba, anakuwa kikonge ndio anaingia kwenye nyumba, afu ana siku sikache, angalau alijenga. Sawa, umejenga, umefaidi nyumba yako. Maana ile madhabahu haikuruhusu miliki kwa wakati. Lazima kijana ulioko sahihi anza kuvunja kila madhabahu ya urithi mbaya. Kama kuna ufukara, kuna uzazi mbaya, kuna wengine hawapati watoto, si Shida sio uzazi, una tatizo. Shida ni madhabahu. Angalia kwa shangazi yenu, walipata watoto wakiwa na umri gani? Walifungwa matumbo, hakuna aliyetasa, hakuna aliyetasa, ila ni urithi mbaya ambao mtu amerithishwa katika ulimwengu wa roho. Ukaangalia kuna shida ya uzazi kwenye familia, mashangazi wana watoto mmoja na wengine hawana kabisa. Akienda akiangalia, anaambiwa tumbo lako liko vizuri, mirija iko vizuri. Amezibua, ameenda kwa madaktari yani wa uzazi mpaka amechoka, kanywa madawa hakuna chochote, kafanyiwa operation, amezibuliwa mirija, hakuna chochote. Sikia nikwambie, ni agano la urithi mbaya kwa habari ya uzao kwenye familia. Watakutoboatoboa, watakupa na madawa, unang'ang'ana tu na madawa. Kuna wakati ni mambo ni spiritual, ni mambo ya kiroho, lazima uelewe unapambana na madhabahu. Lazima rudi kwenye historical past, rudi kwenye nini? Rudi kwenye mazingira ya kukumbuka kwenu, kwenye historia yenu kuna nani, kuna nini, mmefanikiwa kwa kiasi gani, kuna magonjwa gani? Fanya upelelezi, fanya upelelezi. Kuna magonjwa gani kwenye familia? Ni nani amefanikiwa? Mko wangapi? Mnaolewa mkiwa na miaka mingapi? Au mpaka mpate watoto ndio ndoa inafungwa? Urithi mbaya. Mpaka katoka binti kazalishwe, kakishazalishwa ndio mikakati ya harusi inaanza. Maana kuna urithi mpaka mabinti wazalishwe, na vijana wengine mpaka mzalishe binti na anaanza mikakati ya nini? Maana baba yake na mama yake walipokutana walipeana ujauzito kabla ya kufunga ndoa. Usije ukafikiria na wale watoto watakuja kuwa na ndoa freshi, watapita mule mule kwenye hiyo raba ramani hiyo hiyo, watapita pale pale. Utajifanya umejitoa ufahamu, umesahau na ukamkemea mtoto, lakini mwanga wa kwanza wewe ndio uliolianzisha. Maana taarifa za ulimwengu wa roho huwa zinarudi, historia huwa inajirudi kiroho. Usije ukafikiria kwamba unagombana na binti na kijana, kwani umempa huyu binti, angalia tumeletewa mtoto. Sikia nikwambie, jiulize, inawezekana huyo wa kwanza ndio aliyofanya, aliingia kabla ya nini, ya ndoa. Na kama kuna mtu namna hiyo, lazima ukafute hiyo historia kwa damu ya Yesu, ukafute urithi kwa watoto wako, ili waje kuwa na ndoa ambazo shetani hata sitaki aseme, angalia baba yake na mama yake, sio alizaliwa nje ya ndoa kwanza, baadaye wakabariki ndoa. Urithi mbaya wa kiuchumi, wa kiroho, urithi wa kugombana gombana kwenye familia, huwa hawaelewani, yani hawakai wakaiva pamoja, yani hawaelewani kwenye ukoo, kwenye familia, kila mmoja na lwake. Na urithi mbaya wa kulogana logana, akiinuka huyu anaenda kuloga, yani wao wanazungukana wanalogana. Nenda kwenye makaburi, vijana wakianza kufanikiwa wanalogwa, maana urithi mbaya wa kulogana unatembea. Akianzisha jambo tu anakufa. Urithi mbaya wa kulogana, kwendana kwa waganga wa kienyeji, urithi mbaya wa kufanya sakarisi, watu wanakuwa vichaa. Urithi mbaya wa kutokuwa na elimu. Ng'ang'ana, soma mpaka asubuhi, lakini hutafaulu ng'o, na hata kwa kufaulu jina linakatwa. Kila wakati unaambiwa kwamba takupeleka shule, takupeleka shule, utaenda mwezi ujao, mwaka unaisha, takupeleka shule. Sikia, kuna madhabahu sio taka uende shule, lazima ukavunje lile agano la urithi mbaya, ili milango kuwe na breakthrough kwenye habari ya malango ya education ya kwako, uweze kumiliki kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, sema siku ya leo, kila urithi mbaya ninaojua na nisiojua, ukaachie maisha yangu, ukaachie maisha yangu. Chochote nilichorithishwa, ninachojua na nisichokijua, Mungu kanisaidie. Kuna wengine wamerithishwa uchawi kwa siri. Usiku unaonekana sura yako inaloga, wewe umelala, sababu jina lako la bibi yako alikuwa mchawi. Afu unaanza kuonekana unawanga, afu unajiuliza mbona nachukiwa na watu bila sababu? Nini? Wamekopi sura yako wanaitumia.
Miungu inakula maisha yako, imekula majumba, imekula utajiri, imekula afya yako. Kuna urithi mbaya, watu wanakufa kabla ya wakati. Akijenga tu kijana mdogo anakufa, anagongwa na gari, au anapata presha, au anapata kisukari, tunamzika, au figo zinafeli, anazikwa. Usicheze na ulimwengu wa roho giza, mpendwa. Kuna watu wanachukulia poa. Kama ukiwa mtu wa kiroho hutabaki kuwa mtu wa dini, utakuwa mtu mwerevu in spiritual. Kiroho utaelewa. Achana na watu wa dini ambao wao wanachojua kwamba ni kutoa sadaka na kusali na kuondoka. Lakini ukiokoka lazima uanze kujua kile kinachokutesa katika ulimwengu wa roho, maana utakuwa na jicho hilo tu, utakuwa na jicho la kiroho na utaongea na Yesu na utaona magumu yanayokufuatilia, utasema no, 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 hili sio kawaida. Sikia nikwambie, lazima ufanye uchambuzi kwenye familia, ni nini kinachokutesa? Kwa nini mpaka leo uvuki? Kwa nini mambo yako yanakwama? Kesho yako inaendelea kesho, leo ni hiyo hiyo. Hakuna mwaka wa mafanikio. Leo tuko karibia mwezi wa ngapi leo? Watano tunafika. Kesho kutwa tunagawanya mwaka nusu. Lakini nini ulichokifanya? Malengo yako yametimia? Lazima uambie ulimwengu wa giza agano la urithi mbaya na magonjwa na umasikini na mateso na uharibifu na mauti lazima viachie. Simama kwa hasira ya Roho Takatifu. Ngoja nikwambie mwanangu, usicheze na ulimwengu wa giza, wanafanya kazi hujapata kuona. Hiyo mizimu, bora kutana na mchawi utampiga kuliko miungu inakutesa. Mchawi utakemea, atakimbia. Ile miungu inasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu nilipewa damu ya mbuzi Bwana. Yaani huyu alishauzwa. Miungu inaongea tu inasema. Mchawi atasema naachilia moto, naachilia moto kwenye paa. Akija naona moto na waka anarudi. Huyu. Ila lichawi linasema hivi, huyu ni wa kwetu, maana alishauzwa. Familia ilishauzwa na babu yao watatu. Mpaka leo lazima tuwatese. Kwa hiyo inaungana na wachawi, afu wanakupiga, wanakuua. Miaka yako isitimie. Biblia inasema atatimiza hesabu ya miaka yako. Mungu lazima atimize hesabu ya miaka yako. Leo mauti unazoziona leo za barabarani na magonjwa unaona leo sio vifo vya Mungu, ni vifo vya kuzimu, ambazo agano la urithi la magonjwa na mateso. Lazima kuna wakati uiambie mauti, sikia nikwambie, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Alafu unapeleka sadaka ya damu ya Yesu, unafuta kila uharibifu kwenye maisha. Maana wakitaka kukuloga wanaenda kwenye kaburi la babu yako, wachawi wanaanza kusemesha, tumekuja mzee, tunamtaka huyu mwanamke, huyu mtu mtoto wako afe, naomba utupe. Wanasemesha ile kaburi mpaka linafunguka, nasema basi nawapa ruhusa, nendeni mkammalize, maana amekataa mizimu ya kwetu, nenda mkamue tu. Na unaenda kwenye makaburi, kuna wakati unasema ngoja nikatembelee kaburi la babu, unapita kwenye maeneo yale, afu usemi kitu chochote, ukatai yale maneno, nasema ardhi sikia, uliommeza huyu mzee, hata kama anamjua simjui, alibeba maroho yake, yaishie hapa hapa, yasifuate watoto wangu wala mume wangu wala biashara yangu wala kazi yangu. Wewe uliolala hapa ulishamaliza muda wako, yale mapepo ya miungu yaliyokaa kwenye kaburi yasifuate nyumba yangu. Sikia kwambie, mtu akifa ni mifupa tu, lakini maroho yanafeki sura ya mtu, afu anajiita mizimu. Ni mapepo wanafeki sura ya watu, na wanaenda kuyatamikia na kuyaabudu na kuyatolea sadaka. Mwisho wa siku yanaanza kuwanyonga na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Naomba usimame tuombe. Somo hili ni pana sana. Tutakuwa na semina mwanzoni mwa mwezi wa 6 ya wiki moja. Tutakuwa na masomo kama haya. Nitakufundisha, tutachambua vizuri, utaelewa. Utaelewa afu utajiona kumbe nilikuwa gizani, kumbe nilikuwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Urithi wote mbaya kwenye familia ya kwetu ambao unaonitesa mimi, ninaukataa kwa damu yako Yesu.
Maanisha kwa moyo wako, ninakataa hiyo roho, ninakataa urithi mbaya kwenye maisha yangu, urithi wa ufukara, kuto kufanikiwa. Naifunga hiyo roho kwa damu yako Yesu. Iachie maisha yangu, iachie baraka zangu, iachie maendeleo yangu. Kila roho ya urithi mbaya iachie maisha yangu, iachie baraka zangu. Kila chochote alichokuwa nacho baba yangu, alipita kwenye mateso kwa sababu ya miungu iliyomkamata, na mimi nimezaliwa katika viuno vyake na kwenye tumbo la uzazi wa mama yangu. Siku ya leo Bwana, ninakataa hizo madhabahu, ninajitenga na agano la urithi mbaya. Kama kuna sadaka zitolewa, sadaka za damu za watu, sadaka za kiungo chochote, kiumbe chochote, siku ya leo Bwana ninapeleka damu ya Yesu ili nikaurithi uzima milele, ili nikarithi baraka za duniani na za mbinguni. Siku ya leo Bwana ninafuta, sema ninafuta. Nataka nisikie usema ninafuta kwa damu ya Yesu agano lolote la urithi mbaya kwenye maisha yangu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Agano lolote liachie maisha yangu, liachie maisha yangu. Agano la kurithi la magonjwa na mauti, achie maisha yangu. Agano la ufukara, achie maisha yangu. Agano la kutokuwa na elimu kwa watoto wetu, achie maisha yangu, achie maisha ya watoto wangu kwa damu ya Yesu. Agano la ndoa linalotesa ndoa, achie maisha yangu. Kila agano liachie maisha yangu. Sema kila agano, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, omba, omba. Mimi siwezi kukuombea leo, maana wewe ndio unaojua agano lako. Kwa habari ya agano na urithi, wewe ndio unaojua familia umetoka. Anza kutamka watoto wako, anza kuombea huko ulikoolewa. Vunja roho za umaskini kama kuna kafara na ibada za damu ambazo zilitolewa. Baba, tunapeleka damu yako Yesu, napeleka damu ya Kalvari, napeleka damu ya Kalvari. Hilo agano likavunjike, hilo agano likavunjike, hilo agano la urithi mbaya likaachie maisha yako, likaachie maisha yako. Endelea kuomba, usinyamaze. Omba kwa mzigo. Kuna mtu haelewi. Omba kwa mzigo. Hilo agano baya liachie maisha yako, liachie maisha yako. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Vunja hilo agano, vunja hilo agano kwenye nyumba ya baba yako. Oh, masikini ufukara, achia, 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 achia. Ewe mauti uliokaa kwenye familia, ewe mauti unaowatesa, ewe mauti unaowafuatilia, toka, achia familia hii, toka agano la mauti, toka agano la ufukara. Tunapeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu ikalipe gharama. Endelea kuomba, usinyamaze. Peleka damu ya Yesu, shughulika kama kazi nyingine. Oh, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, peleka damu ya Yesu ya urithi wa agano la damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema, hiyo damu ya Yesu ikanene mema. Haribu uchawi wao, haribu uchawi ulioko kwenye jina, haribu uchawi ulioko kwenye ardhi mliochinjiwa kondoo, mkachinjiwa na mbuzi na ibada za wafu. Haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu ikalipe madeni, ikalipe gharama zote. Hiyo hati ya mashtaka Yesu alishaifuta pale Kalvari. Ndio maana tukiomba leo kila kitu inafunguka. Ewe hati ya mashtaka tunakufuta kwa damu ya Yesu kwenye maisha yetu. Hati ya mashtaka tunafuta kwa watoto wetu, kwenye malango ya elimu, kwenye lango la afya, kwenye lango la fedha. Piga roho ya fukara, piga roho ya fukara iliyotuma tusifanikiwe kwenye maisha yetu. Piga hiyo roho, piga roho ya kutokuendelea, piga hizo madhabahu, piga hizo falme. Peleka damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikalipe gharama, hiyo damu ya Yesu ikalipe gharama, hiyo damu ya Yesu ikalipe gharama. Damu, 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 damu. Peleka mito ya damu ya Yesu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ombea, ombea, ombea watoto wako, tamka majina ya watoto wako. Kama walibeba jina la kurithi, anza kuliombea jina moja moja, anza kutamka majina ya kurithi ambayo mnaigiza kwa babu zenu, maana hatuwezi kujua alikuwa na roho gani, alikuwa na magonjwa gani. Tunapeleka damu ya Yesu ikalipe gharama ya urithi mzuri, ikalipe gharama ya urithi mbaya, ili mtoto wako aweze kufunguliwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yako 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 Yesu. Inapiga hizo madhabahu, inapiga hizo mauti. Hali ya mashaka ya masaka, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze. Futa, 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 futa hizo roho ziochiwe, mwachiliwe, mwachiliwe. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hakuna kitu kinachoendelea, kila unachofanya kinakwama. Peleka damu ya Yesu ikalipe gharama. Usiombe kawaida kawaida, kuna mtu haelewi. Oh, usiombe kawaida kawaida, hujauelewa ulimwengu wa roho giza utakumaliza, utabaki kuwa kama ulivyo. Lazima uelewe ulimwengu wa giza ni hatari sana. Tunakupiga ulimwengu wa giza na mapepo yako na
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maserafi na makerubi wanainama
ziachie kwa damu ya thamani. Sadaka zozote za siri kwa damu ya thamani, ziachie, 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 ziachie kwa damu ya Yesu.
wewe ni mtakatifu.
Sadaka zozote ziachie kwa damu ya Yesu. Sadaka walizotoa kwenye hiyo familia yenu, hiyo sadaka yoyote, hiyo ni sadaka ya mbuzi, hiyo ni sadaka ya kiumbe chochote. Oh, ya masoko, damu ya Yesu ikalipe. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu ikalipe gharama, ikalipe gharama, ikalipe gharama, ikalipe gharama. Damu ya Yesu ikalipe gharama. Peleka mpaka kwenye kijiji ulikozaliwa, ikavunja agano la urithi mbaya. Wengine walipewa fimbo, oh, wengine walipewa mkuki, wengine walipewa mishale, wengine walipewa viungu, wengine walipewa unga. Hali ya mashaka, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa agano la urithi mbaya. Ikarabosaka, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Agano la urithi mbaya. Baba yake ana tabia fulani, mwanao atakuwa na hizo tabia, lazima ufute. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Hali ya mashaka, kuku akitoa yai anatoa kifaranga wa kuku. Hali ya mashaka, oh, mwewe akitoa kifaranga yote ni mayai, lakini anatoa tabia za yule ndege, yule mnyama. Futa, futa kwa watoto wako. Kama kuna urithi mbaya, unajua kuna tabia fulani ambazo huko umezaliwa, umeolewa huko, kuna komboa mwanao, peleka damu Yesu, komboa uzao wako, komboa uzao wako, komboa tumbo la uzao wako. Oh, lisemeshe hilo tumbo, semesha hilo tumbo mwanamke, na wewe mwanaume semesha viuno vyako kwa damu ya Yesu. Huo urithi mbaya uachie, uachie, uachie. Huwa wafanikiwagi. Ulikuwa na maendeleo mazuri, ulipoingia kwenye ile familia mambo yakaharibika. Yaani unaishi mradi liende, hakuna future kwenye familia, hakuna future, hakuna future. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, maana umeingia kwenye ukoo mbaya, umeingia kwenye familia yenye magumu, na wewe unateseka pamoja nao. Na ulipomwoa yule mwanamke amekuja na roho ya kutofanikiwa. Vunja hiyo roho kwa damu ya thamani. Na wewe mwanamke, vunja na hiyo roho kwa mume wako. Ulipoingia anatafuta hela, lakini hakuna fedha anafanikiwa. Yaani amestaki, vitu vimesimama. Sio ni yeye, sio yeye, hiyo ni madhabahu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu mpaka kwenye kijiji ulikozaliwa. Oh, peleka yale unayoyajua na usiyoyajua. Tunapeleka damu ya Yesu ikalipe gharama, ikalipe gharama, ikalipe gharama, ikavunje mauti, vifo kabla ya wakati. Piga mauti, piga mauti kabla ya wakati, piga mauti na magonjwa, piga mauti kwa watoto wetu, piga kwenye familia zetu, piga mauti kabla ya wakati, piga magonjwa ya kurithi, piga roho za uharibifu, piga kwa damu ya thamani. Viachie, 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 viachie kwa damu ya Yesu. Jenga urithi mzuri, jenga urithi mzuri. Baba, ninaachilia urithi wa baraka, naachilia urithi wa kuinuliwa, naachilia urithi wa kupokea baraka za kiroho na kimwili, naachilia urithi mzuri kupitia damu yako ya thamani. Damu ya Yesu ikajenga urithi mzuri kwenye familia yako, kwenye mipango yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, pokea urithi mzuri. Amen.